Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar, popote pale ulipo ulimwenguni, ni mwendelezo wa ziara zetu na mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA. Hapa tulipo tuko juu kabisa katika jumba miongoni mwa majumba ya Michenzani, kuweza kukuletea hali halisi ya upatikanaji wa maji safi na salama. Kwa hakika kama alivyozungumza mkurugenzi mkuu wa Zanzibar wa mamlaka ya maji, naye si mwingine isipokuwa ni Dr. Salha Mohamed Qasim, kuhusiana na upatikanaji wa maji katika maeneo mbalimbali na hususan katika majumba haya ya Michenzani, halikadhalika maeneo ya Kikwajuni na maeneo mbalimbali, kuhakikisha kwamba nyumba za Michenzani maji yanatoka mpaka juu kabisa, tena katika shawa, katika hali ambayo iliyokuwa iko njema kabisa. Basi kutokana na hilo tumekita kambi hapa kuweza kukuletea hatua moja baada ya nyingine, kuweza kuzungumza na wananchi wa hapa namna gani jinsi upatikanaji wa maji safi na salama, halikadhalika vile vile kuweza kujumuika katika ziara hizi. Twende tukawasikilize wananchi namna gani jinsi walivyopokea huduma ya maji safi na salama, namna gani maoni yao na kadha wa kadha. Mimi ni Saleh Albarawi, kijana wa Tamama, nikiwa na ndugu yangu bwana Ali Voa au Ali Saif. Basi tuwe pamoja insha Allah mwanzo mpaka mwisho katika hali hii. Tuelekee kuweza kuwasikiliza insha.
Kwa jina naitwa Shali Ali, sheha wa Sheha Kikwajuni Juu. Kwa kweli sisi tumefurahi sana na ufikaji wa maji haya ya ZAWA katika shehia yetu hii ya Kikwajuni Juu rasmi. Maana sasa hivi tutasema ni ufikaji rasmi. Maji yalikuwa yanatoka kidogo kidogo, kwa mfano zoni ya majumba Mjerumani maji yalikuwa yanatoka, lakini mpaka yavutwe kwa mashine. Na maji yalikuwa yanatoka kwa baadhi ya sehemu, kwa mfano Mji Mpya, kwa wale ambao wamesha tayari wameshaungiwa katika zile bakon kama hizi hapa zilizoko nyuma yangu. Lakini kwa kweli maji yalikuwa hayajaanza kutoka kwa Mselem. Kulikuwa na tatizo kubwa sana kwa zoni ya kwa Mselem ambayo hii ilikuwa inatusumbua. Kwa hiyo hata tukisema maji yalikuwa hamna Kikwajuni Juu ni ukweli, kwa sababu yalikuwa maji hayatoki kwa zoni hii moja ambayo ilikuwa na matatizo, na pia zoni ya Mji Mpya baadhi ya watu mpaka sasa hivi walikuwa bado maji hawapati kwa vizuri. Lakini nafikiri kwa hili lililopita sasa hivi, kuanzia kipindi hichi cha leo, tutapata maji vizuri na tutashukuru sana, kwa sababu binadamu maji, maisha yetu yote sisi tunategemea maji, na nahisi kwa hili wananchi wa Kikwajuni Juu watashukuru sana na wataishukuru sana ZAWA kwa kuliona hili kwamba ni tatizo sugu na kuja kutuletea maji haya. Wito wangu kwa wananchi, kuna visanduku hivi ambavyo vinahifadhiwa mita. Visanduku hivi kwa wananchi walioko katika Kikwajuni Juu ni vitu ambavyo muhimu sana, kwa sababu hizo mita ndo zinazosoma mwenendo wa maji wote katika nyumba zetu. Sasa kama watakuwa hawaziweki vizuri, wakawa wanafanya kama ndo madampo ya kutupia taka, kwa kweli watakuwa wanaleta hasara sana katika serikali. Nachoomba mie wananchi waziangalie sana hizi, na hasa vijana wetu hawa wanaposogea katika maeneo haya hivi vidude wawe wanawafukuza.
Kwa jina naitwa Pili Ramadhan Fadhil, mkazi wa Kikwajuni kwa Msele, ni mjumbe wa sheha katika shehia ya Kikwajuni Juu. Nimefurahi sana kupata maji tokea juzi, maji yanatoka vizuri. Kwa hivyo sasa hivi tunavyotaka sisi le tuungiwe tu kwa ndani, tujue utaratibu wake, tuanze hizo prosesi za kuunga. Wito wangu wa mamlaka maji ZAWA, nashukuru kwa kutuletea maji, namshukuru na mbunge wetu kwa kutufanyia mipango hii mpaka maji yakafika katika eneo letu la Kikwajuni, ambapo ni miaka si chini ya 25 mpaka 30 ninavyohisia mimi maji.
Jina langu Asatira Mzee Ali, mkazi wa Kikwajuni Juu. Nimefurahi sana kwa tumepata maji. Tumekuwa shida tuliokuwa tunaipata kwa muda mrefu sana, tuna shida ya maji, tulikuwa tunahangaika na watoto maji shida, lakini leo tumefurahia kuwapata haya maji na tumefurahi. Tuna serikali na viongozi wote tunafurahi kwa kutuletea maji na waziri pamoja, asanteni sana, tuna furaha tuna furaha wera wera maji. Wito wangu nasema kazi iendelee, waliokuwa wenzetu hawajapata maji yapate kwa wingi kama tulivyopata sisi Kikwajuni.
Mimi naitwa Kamal Suleiman na ni mkazi wa hapa Kikwajuni.
Ni mzaliwa, niko hapa miaka mingi, na Kikwajuni tabu yetu kubwa ni maji na tatizo la maji. Lakini nimesikia tetesi, nafikiri juzi sijui jana, nikaambiwa kwamba maji ya ZAWA yamefika. Kwa hiyo kama yamefika ndo na hakika itakuwa yamefika, maana naona na nyie pia mko hapa, bila shaka kutakuwa na mabadiliko. Kwa hiyo nitashukuru sana kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao tunapata tabu sana kuhusu maji. Tunachezea sana madumu, imekuwa huna haja ya kufanya mazoezi. Wewe mazoezi yako ni kupanda ngazi na kushuka kwa madumu na maji yenyewe ya chumvi. Kwa ZAWA na utaratibu huu mimi nawapa pongezi. Na tena nitawatafuta niatie ndani kwangu hasa, maana sitaki ya kudunduliza, nataka niwe na yangu hasa, kama mfereji wa mvua niwe nakoge na enjoy, shachoka. Shirikiane na hasa ni wazee, kwa sababu wengine hufanya hivyo watu wazima na akili zao kwa ufisadi tu, lakini mara nyingi huwa wanafanya hivyo ni watoto kutokana na ucheza. Kwa hiyo tunahitaji tutunze mazingira, tutunze hizo mita ili tusije tukaendelea tena kupata tabu.
Jina langu Asha Abdallah maarufu Asha Jeshi. Shida ya maji kusema kweli Kikwajuni kubwa, na imeanza zamani, mwaka hata wa sita zaidi huo. Maji tunanunua dumu shilingi 1000 mpaka 500, na hapo umpate mtu akwenda kukuletea. Wengine hawataki hata kukuletea, maana tabu kutoka kilimani kule kupandisha huku, unakuwa mtu kumpata ni vigumu, tena unakuwa unasumbuka tu saa zote, huna raha ya maji, yani huna raha ya kunywa maji wala kufulia wala kutumia. Huu utaratibu wa ZAWA kutuletea Kikwajuni tunawashukuru. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu, Mwenyezi Mungu azidi kuwapa uongozi mzuri huko tunakotoka, na hivyo tulivyosema uchumi wa buluu uwe wa buluu kweli, tupate maji kila wakati, kila time, tusipate maji siku moja wiki ya pili tukawa hatuyaoni tena. Tunawashukuru ZAWA ikiwa tutayapata, maana hiyo yote si hoja. Naweza kuja hapa mkasema mtatuletea maji, katoka siku moja tukawa hayatoki tena. Kwa hivyo ikiwa yatatoka siku zote tutawashukuru na tutamshukuru waziri Bwana Masudi, Bwana Suleiman Masudi kwa kazi yake mzuri aloifanya mpaka kuweza kupata maji, habaki Kikwajuni juu. Aendelee hivyo hivyo na Mungu ampe nguvu, ampe akili, ampe busara wa kuweza kuleta maji Kikwajuni juu tukatumia wananchi bila matatizo. Huyo Bwana Mwinyi huyo tunamshukuru kwa kutufanyia hayo maji tukaweza kuyapata, maana tumechoka, vichwa vyote vimenyonyoka nywele kwa kutumia maji na ndoo na madumu. Kwa hivyo ikiwa tutayapata tunamshukuru, azidi kuendelea, azidi kuwa mkweli. Hayo maneno yake yote anayoyazungumza basi ayazungumze kwa dhati.
Jina langu naitwa Amiri Bakari, nakaa Kikwajuni kwa Mselemo. Maji bwana kupatikana inafika mwaka 40 hajapatikana maji ya ZAWA, mwaka 40 hajapatikana maji. Sasa maji tunatumia tunanunua dumu shilingi 500, 1000 maji tunatumia. Sasa sijui kwa sasa hivi nasikia kutoka maji, si maji yatakotoka, si yana uwezo gani? Na washauri ZAWA katika lianza ila maji, angalau maji yapatikane kwa salama na amani.
Tukiwa tunaendelea mtazamaji wangu mpendwa na maoni mawili matatu kwa sasa, basi naye vile vile tupate fursa ya kuweza kumsikiliza mkurugenzi biashara ya mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA, naye ana wito gani na ana maoni gani namna ya kuweza kuzungumza. Tumsikilize inshallah.
Kwa jina naitwa Kazija Musa Msheba, ni mkurugenzi wa biashara na huduma kwa wateja Mamlaka Maji Zanzibar ZAWA. Leo tupo katika eneo hili la Kikwajuni na hapa tumekuja kwa ajili ya kuonesha jinsi gani kazi ambayo tulipewa ZAWA ya kufikisha maji kwa wateja tumeshaikamilisha. Kwa hiyo tupo Kikwajuni na tutaendelea na maeneo mengine, lakini tumeanza na eneo hili kwa sababu ni miongoni mwa maeneo sugu ya mjini ambayo yalikuwa haya, yani kama ZAWA hatufurahi tukiona kwamba wananchi wa maeneo haya wanakosa huduma. Zoezi hili ni endelevu, halitokuwa tu Kikwajuni. Kwanza hapa Kikwajuni ni wahakikishie wananchi kwamba hii huduma haitokuwa labda leo halafu baadaye ipotee. Ni huduma endelevu na serikali kupitia ZAWA tayari imepanga mipango madhubuti. Nadhani sote tuliona jinsi gani tulivyokuwa tukifanya kazi usiku na mchana katika eneo la Michenzani na Kariakoo. Kwa hiyo hili huduma ni endelevu na wananchi wajiandae tu kwa ajili ya sasa wao kupokea huduma na kuchangia huduma yenyewe.
ZAWA tuna matatizo mengi na tunapata changamoto nyingi katika utekelezaji wa kazi zetu. Miongoni mwao ni kuharibika kwa miundombinu, yani tunasema leakage, kuvuja kwa maji. Na mivujo ile inasababishwa zaidi na miundombinu yetu kuwa chakavu. Kwa hiyo kama taasisi ya serikali, kwa sababu tupo chini ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, serikali hilo imeliona, tuna mradi maalum ambao utabadilisha miundombinu ya maji katika eneo la mjini. Lakini vile vile sisi ZAWA tunachukua juhudi za kuirekebisha miundombinu hii kwa kila hali inaporuhusu. Tunashindwa kuirekebisha kwa wakati. Unaweza ukasema kwamba kuna baadhi ya uchelewaji unatokea, lakini hii inatokana na vitu viwili. Kwanza, mivujo yenyewe ni mingi na inakuwa inaweza ikatokea leo umeziba hapa, kesho inatokea eneo jingine mbele ya bomba lile. Kwa hiyo hiyo moja inachelewesha, lakini vile vile ina hali ya kifedha ya taasisi. Kwa hiyo ili ZAWA iweze kujitosheleza kwenye fedha, ni wananchi ambao sasa tunawapatia hii huduma wachangie, ili na sisi kama serikali tuweze kuendeleza hili gurudumu kwa pamoja. Vile vile tunapenda kuwataarifu wananchi wote kwamba ZAWA ina namba maalum ambayo mwananchi yoyote anaweza kuitumia. Either hiyo inaweza kukubali kwa kupiga, unaweza kupiga simu, unaweza kutuma SMS, lakini vile vile unaweza kutupata kwa WhatsApp. Ni namba ya Zantel, Zantel ya 4 0774 77 88 88. Hiyo namba ni ya mamlaka ya maji, na ukipiga ama ukituma SMS itafika. Kama yule ambaye ana WhatsApp anaweza akapiga picha lile tukio akatutumia, na sisi hizi zote ni katika kujaribu kuwa karibu na wananchi. Lakini vile vile wanaweza wakafika katika ofisi za mamlaka ya maji kwa ajili ya kuja kuwasilisha malalamiko yao. Ila ZAWA imejipanga kuanzisha app kwa wale ambao wanatumia Android na smartphone. Kuna app maalumu ambayo hiyo tunaweza tukaja kuiweka na wananchi wakawa wanaweza kutuma malalamiko, lakini vile vile kutoa taarifa mbalimbali ama kupokea taarifa kutoka ZAWA. Tunapozungumzia suala la mivujo ya maji, kweli hili suala tunaweza tukasema kwamba ni kero kwa sababu maji yanamwagika, lakini pia kama ZAWA linatupa moyo kwamba hii huduma sasa inapatikana, kwa sababu hapo awali ilikuwa haya maeneo yapo vile vile na mivujo ipo, lakini maji hayatoki, kwa hiyo huoni maji yakimwagika. Lakini ile kumwagika kwa maji si faraja, lakini pia inatupa moyo kwamba hii huduma sasa ipo, kwa sisi tuchukue jitihada sasa ya kurekebisha miundombinu yetu. Lakini vile vile niongezee kwamba huduma hii ambayo tumeileta sasa katika eneo la Kikwajuni, sio tu Kikwajuni peke yake, ni maeneo ya Michenzani, mablock yote ya Michenzani na Kikwajuni. Na lengo la serikali sio kwamba mtu awashe pump ndo ayapate maji. Tunatarajia kwamba maji haya yatapanda hadi katika ghorofa zao za juu. Cha muhimu ni kuwataka wananchi sasa na wao kutoa ushirikiano kwa serikali kuchangia wanapoyapata maji, ili na sisi tuweze kuendeleza kwa wengine ambao pia na kwa sasa wanakosa huduma hii. Na kwa wale ambao watafungiwa mita, basi pia na wao wazilinde mita zile, waepuke kufanya uharibifu katika miundombinu yetu. Namba yetu hiyo ya 0774778888 inapatikana masaa yote 24. Utakapo pengine usiku kidogo, unajua binadamu wewe na sisi tunapumzika, lakini once tutakapoyakuta yale malalamiko, basi na sisi tutayajibu kwa wakati. Kwa hiyo wananchi waitumie. Karibuni sana.
Jina langu naitwa Suleiman Masudi Makame, waziri wa maji, nishati na madini. Ni kweli kwamba wananchi wa Kikwajuni, Kikwajuni juu, Kikwajuni hapa ni Kikwajuni kwa Mselemu, lakini Kikwajuni nyingine yote ilikuwa ina shida kubwa ya maji. Lakini nilifika katika eneo la Kikwajuni, nikazunguka katika eneo hili na nikatoa ahadi kwamba tutafanya jitihada kuhakikisha kwamba huduma hii muhimu ya maji safi na salama inapatikana, na leo imeanza kupatikana katika Kikwajuni juu kama tulivyojionea wenyewe hapa. Changamoto iliyopo sasa ni wananchi tu kutumia maji. Maji sasa hivi yapo na tuliahidi kwamba tutatatua changamoto hii. Nadhani tumeona katika kipindi kilichopita, tumeona mafundi wakifanya juhudi za kuhakikisha kwamba huduma hii inapatikana, na huduma sasa inapatikana vizuri. Maji yapo kwa wingi sasa Kikwajuni juu. Kazi iliyobaki ni ya wananchi sasa kuunga maji ili waweze kuyatumia, lakini baada ya kuyatumia pia waweze kuyalipia ili kikitokea hitilafu nyingine tuweze kuwarudishia hii huduma. Kumekuwa na changamoto hii kwamba maji yanapatikana baadhi ya maeneo, lakini hapo yanayopatikana basi kulipa inakuwa shida. Lakini niwaombe watu wa masheha wa shehia ya Kikwajuni na maeneo mengine ya Kisima Majongoo pamoja na maeneo ya Michenzani ambapo sasa hivi maji yanapatikana, tuwashajiishe watu watumie maji, lakini pia walipie huduma hii ya maji. Nadhani tukubaliane kwamba kumekuwa na changamoto ya ulipaji, lakini ukiwa na mita inategemea na matumizi yako.
Tunahakikisha kwamba tupate mita ambayo itakuwa ni ya uhakika, haimkandamizi mlaji wala haikandamizi taasisi. Kwa hiyo tunafanya upembuzi yakinifu kuhakikisha kwamba mita tutakazozifunga ni mita nzuri ambazo ziko vizuri. Wamekuja watu mbalimbali kuomba kupatiwa hii nafasi ya kuleta mita, lakini tunaangalia ni watu gani ambao tutapata mita zilizo bora ambazo zitaweza kulinda pande zote mbili za huduma.
Maji ni uhai, maji ndiyo katika matumizi mbalimbali, na huu ni mwendelezo wa ziara zetu tukishirikiana na Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA, na kama ilivyo ni kuwa mkurugenzi mkuu amehakikisha wa Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA juu ya upatikanaji wa maji safi na salama kabisa katika majumba haya ya Michenzani, kwamba mpaka ghorofa ya juu kabisa maji hayo yanatoka kwenye shawa, na hilo kweli mkurugenzi ameweza kulithibitisha juu ya jambo hilo. Na sasa na maeneo vile vile ya Kikwajuni, lakini na maeneo mbalimbali ya mji wa Zanzibar, kuhakikisha kwamba visiwa vya Zanzibar maji yanapatikana katika hali ambayo yaliyokuwa ya ubora kabisa, maji safi na salama. Je, wapi tutakapokuwa na Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA katika mwendelezo wa ziara? Basi ambatana nasi mtazamaji wetu mpendwa kupitia Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar. Usikose kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa niaba ya ndugu yangu bwana Ali Saif au Ali Voa, mimi ni Saleh Albarawi, kijana wa Tamama. Tukutane mara nyingine kutokea Michenzani. Shukran.